Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na amani zimwendee Mtume Muhammad, yeye na hali zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Aina za kuoga janaba. Aina za kuoga janaba zipo aina mbili. Zipo aina mbili. Kuna alghuslu almujzi pamoja na alghuslu alkamil. Alghuslu almujzi ni mtu tu kunuia tahara au kunuia kuoga janaba, kisha anamwagia maji mwili wake mzima, anahakikisha kila sehemu ya mwili wake imepata maji, imefikiwa na maji. Au kama ilivyokuja katika hadithi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwelekeza mmoja katika wakeze, anamwambia kuwa inakutosheleza wewe kujimwagia maji kichwani mara tatu, kisha uweze kueneza maji katika sehemu zingine zinazobaki katika mwili wako. Kwa hiyo alghusl almujzi ni ile ambayo inatosheleza kwa mtu kufikisha maji sehemu zote za mwili wake. Sawa? Ayuammima jasadahu bilmai, mtu kuhakikisha mwili wako mzima umefika maji, na hasa hasa labda kwenye pande za kichwa. Kwa mtu kama mtu yuko na nywele nyingi, ahakikishe maji yamefika mpaka kwenye ngozi, ahakikishe mpaka maji yamefika. Na kama mtu atakuwa labda amesuka, ahakikishe maji yamefika. Lakini ikiwa kama atakuwa na mashaka, kama ni mwanamke amesuka, ikiwa kama atakuwa na mashaka na maji kufika sehemu hiyo, basi ni vyema ajiondoe kwenye mashaka, afumue ili aweze kuoga hiyo janaba. Lakini kama anajua, ana uhakika ya kwamba maji yanafika na yatafika kwenye ngozi ile ya mwili kichwani, hamna shida, hakuna ulazima wa yeye kuweza kufanya nini, kufumua nywele zake. Japokuwa ni masala, kuna khilafu baina ahli ilmi. Kuna wale ambao wamesema kuwa analazimika kufumua nywele zake, na wengine ambao wanasema kwamba hakuna ulazima kwa mwanamke kufumua nywele zake, kwa sababu makusudio ni maji yafike kwenye mwili. Kwa hiyo akiwa na uhakika kuwa maji yatafika kwenye ngozi ile ya kichwa ya mwili, hamna shida. Wallahu a'lam, na Allah ndiye mjuzi katika hilo. Kwa hiyo aina ya kwanza ya kuoga janaba ni hiyo alghusl mujzi, ambayo ni ya kutosheleza tu maji kufika sehemu zote za mwili. Kisha kuna alghusl kamil ambayo ndiyo mtu anaitekeleza kwa kutekeleza zile wajibati pamoja na sunan na mustahabati ambazo zinapatikana katika kuoga janaba. Tutazame swali ambalo aliulizwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika sifa ya mtu kuoga janaba. Akasema ya kwamba kuoga janaba kuna aina mbili. Akasema alwajhu alawwal, aina ya kwanza akasema ni sifatun wajiba, ni sifa ya ulazima, sifa ya wajib. Wa hiya an yaumma badanahu kullahu bilmai, na hiyo ni mtu kueneza kiwiliwili chake chote akieneze maji. Wa min dhalika almadmada walistinshaq, na katika hivyo afanye madmada walistinshaq, ni maana kusukutua maji kinywani na kupitisha maji kwenye pua. Na kuhusu hii hukumu ya almadmadatu walistinshaq kwenye kuoga janaba, pia kuna khilafu baina ahli alilm, ambao wanasema, kuna wale ambao wanasema kuwa ni lazima usukutue maji kinywani na pia na kwenye pua pia uweze kupitisha maji na upasafishe, na wengine wanasema kwamba sio lazima, ni mustahabu, ni jambo ambalo linapendeza. Kwa hiyo Sheikh Ibn Uthaymeen akasema kwamba fa idha ammama badanahu ala ayi wajhin kan, kwa hiyo mtu atakapofikisha maji mwili wake mzima, akahakikisha amefikisha maji sehemu zote za mwili wake kwenye njia yoyote ile, faqad irtafaa anhu alhadathu alakbar wa tammat taharatuhu, basi mtu huyo ile hadath au ile janaba Ambayo iko nayo inakuwa tayari imeshatoweka na anakuwa tayari tahara yake inakuwa imetimia. Liqauli llahi taala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa taala, wa in kuntum junuban fattaharu, na ikiwa kwamba mtakuwa mpo na janaba basi muweze kujitaharisha. Akasema ya kwamba alwajhu thani, njia ya pili sasa ya kuoga janaba, sifatun kamila, ni sifa kamili ambayo imekusanya zile wajibat na sunan na mustahabat. Anasema wahiya an yaghtasila kama ightasala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hiyo ni mtu kuoga kama alivyooga Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Fa idha arada an yaghtasila min aljanaba, ikiwa sasa anataka mtu kuoga janaba, fa innahu yaghsilu kaffaihi, anaanza kwanza kuosha nini? Anaosha vitanga vyake vya mikono. Thumma yaghsilu farjahu, kisha anaosha tupu yake. Wama talawatha min aljanaba, na vile ambavyo vimeweza kupata athari ya janaba. Kisha baada ya hapo anachukua udhu, wudhuan kamila, kama jinsi mtu anatawadha anavyotaka kuswali. Kisha anachukua udhu. Thumma yaghsilu ra'sahu bilma'i thalatha, kisha anaosha kichwa chake kwa maji mara tatu. Thumma yaghsilu baqiyata badanihi, kisha anaosha anafika anaosha sehemu zingine ambazo zinazobaki katika mwili wake. Na baadhi ya ahlul ilm wanasema ya kwamba mtu aanze kwanza kuosha ubavu sehemu yake ya kushoto ya kulia ya mwili, kisha amalizie ya kushoto. Taib, kwa kufata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au mwenendo wake, kwa sababu imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo mama yetu Aisha anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kuanzia upande wa kulia kisha anamalizia na upande wa kushoto. Mtume hiyo ilikuwa ni desturi yake. Taib, hapa Sheikh Ibn Uthaymeen akasema kisha mtu anafika baada ya kuweza kuchukua udhu kamili na kumimina maji kichwani mara tatu, anahakikisha maji yamefika sawasawa. Kisha mtu anafika anaosha sehemu zingine ambazo zimebaki katika mwili wake. Anasema hadhihi sifatul ghusli alkamil, hii ndiyo sifa ya mtu kuoga janaba kuliko kamilika. Sawa. Kwa hiyo hayo ndiyo maelekezo kwa ufupi, na kwa yale ambayo yatakuwa hayakufahamika insha Allahu taala mtu anaweza akauliza tukabainisha. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiq katika khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.